Majina yangu ninaitwa Simoni Nyampanda, ni mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Hai. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nguvu na afya ambayo ametujalia hata kufika siku ya leo ya tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2021. Nimekuja mbele za umma na mbele za wananchi, zaidi sana wanahai na Watanzania. Nina machache ya kuzungumzia kwa ajili ya siku hii ya leo. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya uongozi wetu wa chama makini, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema Taifa, kanda, mkoa na ngazi zingine zote. Lakini sana pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya uongozi wa kiserikali ya nchi yetu ulioko chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ninahitaji kukisema kwa kifupi kidogo ili kusudi niweze kutoa taarifa inayotokana na vyanzo vyetu vya ndani kupitia wasamaria wema kwenye taarifa hii. Tulipokea tangu tarehe 13 taarifa za kusimamishwa majukumu ama uongozi aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai anaitwa Lengai Ole Sabaya. Na baada ya kusimamishwa kazi, taarifa ilikuwa inasema kupisha uchunguzi. Katika hali hii, taarifa zetu za ndani na zenye uhakika kwa wasamaria wema zinasema kwamba ndugu Lengai Ole Sabaya, ili aweze kuepukana na tuhuma hizi ambazo zinamkabili za kiuchunguzi zinazofanywa na vyombo husika, amekusudia kuwatafuta wale wahanga wa matukio yaliyofanyika kabla ya uchaguzi, kipindi cha uchaguzi na baada ya uchaguzi, ambayo matukio hayo mengi aliyasimamia mwenyewe akiwa mstari wa mbele. Matukio ya kuteka watu na kuwaumiza sana. Na matukio haya ya kuteka na kuumiza watu yaliyofanyika yamefanyika katika nyanja mbalimbali. Wako wafanyabiashara ambao walilalamika, lakini pia wako wananchi wa kada mbalimbali ambao wamelalamika. Mimi nazungumzia wale ambao pengine najua sana kwamba wapo na pengine niwasemee kama wanahai kwa ujumla bila kuangalia itikadi. Lakini mimi kama kiongozi wa chama ni kuwasemea wananchi bila kuangalia chama chao. Katika wilaya Hai watu wengi waliopata maumivu zaidi ya 200. Lakini nitasema wale wenye maumivu makali zaidi. Wenye maumivu makali zaidi ni kama watu 21 ambao mimi binafsi nawafahamu, na wengine mpaka hapa tunapozungumza wanaendelea na wengine makovu yao bado pengine yanaendelea kuumauma, hata kama pengine wameshaacha kwenda kliniki au kwenye matibabu katika uchunguzi mbalimbali, lakini bado watu ambao wamepata madhara makubwa sana. Hao watu kwenye kata ya Narumu wako 8, kata ya Bomang'ombe yuko mmoja ambaye ni mimi, kata ya Machame Uroki wako 3, kata ya Machame Kaskazini wako 2, kata ya Masama Kusini yuko mmoja, kata ya Masama Mashariki yuko mmoja, kata ya Muungano wako 2, kata ya Rundugai wako 3. Watu hao wana maumivu mpaka leo, wengine bado wanatibiwa miongoni mwao. Ninachohitaji kukisema, Lengai Ole Sabaya kabla hajawa mkuu wa wilaya, taarifa zake na tuhuma zake kama Mtanzania mwenzetu ambaye tuliweza kupata taarifa kwa vyombo vya habari mbalimbali, aliwahi kutengeneza mpaka kitambulisho feki cha usalama wa taifa. Ni mtu hatari sana katika maisha yetu, na amekusudia kufanya nini? Ninaomba hii sasa nikiseme kwa ajili ya usalama wa watu hawa wenye maumivu. Kulingana na taarifa za ndani zetu za ndani na kwa Wasamaria hawa, Lengai Sabaya amekusudia kuwalipa hela nono kila Mhanga miongoni mwa hao nimewasema 21, ili aweze kuwafanya wabadili kauli kana kwamba yeye hakuhusika. Lengo kubwa ni katika huu uchunguzi unaofanywa na vyombo husika ambavyo mimi sivijui na wala sitaki kuviingilia. Lakini hapa ninachokizungumzia usalama wa hawa watu pamoja na mimi mwenyewe. Amekusudia kama hawatapokea zile pesa, huenda tukapotezwa kabisa mazima. Na kwa sababu ya tabia zake kabla hatajawa mkuu wa wilaya alivyokuwa katili, na ukatili aliotuonyesha alipotuhumiwa kabla hajawa mkuu wa wilaya, na kwa ukatili aliotuonyesha wilaya Hai kupitia watu wa vyama vya siasa, wafanyabiashara na watu wengine, tunaomba ulinzi kwa watu hawa. Maanake kwangu mwenyewe ambaye ni mmoja kati ya watu wahanga wa matukio haya, alikuwa mstari wa mbele, ninaufahamu ukatili wa huyu mtu. Ninaomba vyombo vya ulinzi viwaangalie watu hawa, kwa sababu hapa ni kwenye public, ama ninazungumza kwa maana ya kwamba nazungumza watu wote wanaona kwa uwazi zaidi. Ninaomba basi jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama vikihitaji niwape majina ya hawa watu nitawapa, ili kusudi tuwe salama, tupate ulinzi, kwa sababu mtu huyu sio mtu muungwana tu kweli. Ninaliomba sana jeshi la ulinzi kwa maana ya polisi, ulinzi wa raia na mali zao, pamoja na vyombo vingine vyovyote vya kiulinzi, watupe ushirikiano, na sisi tuko tayari kuwapa ushirikiano. Taarifa zingine za matukio haya tulishaziripoti polisi. Tunaomba chonde jeshi la polisi na vyombo vingine vya kiusalama liangalie jambo hili kwa umakini, kwa sababu taarifa hizi sio za kupuuza, zina ukweli mkubwa, na kwa tabia ya huyu mtu tunaomba chonde tupate ulinzi, tupate usalama, ili yeye aepukane na tuhuma ambazo pengine zingeweza kumkabili. Ninajua pengine tukikataa hizo pesa tutapata madhara makubwa ya kupotezwa. Kwa hiyo nimesema niyaseme haya nikiwa tayari kutoa ushirikiano pale nitakapohitajika kutoa ushirikiano, pamoja na hawa ambao pengine watakuwa walengwa. Lakini cha msingi ninaviomba vyombo vya usalama vitusaidie ulinzi kwa ajili ya ukatili wa huu mtu anaitwa Lengai Olesabaya. Baada ya kuyasema hayo, namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan, na uvishukuru vyombo vyote vya dola au vyombo vyote vya ulinzi ambavyo viko sasa vinaendelea kufanya kazi, na Mungu awabariki, tuendelee kupeana ushirikiano kwa ajili ya usalama wetu wanahai na watu wengine.